Kaenda mbele za Mungu, kamwomba ruhusa ili aende akamjaribu, na Mungu mwenye uweza wote kampa ruhusa, lakini alimwambia asiguze roho yake.
Ndipo
Ndipo siku moja Shetani kaenda mbele za Mungu, kamwomba ruhusa ili aende akamjaribu, na Mungu mwenye uweza wote kampa ruhusa, lakini alimwambia asiguze roho yake.
alikuwa na wana 10 na mali nyingi kabarikiwa.
Alikuwa mwenye haki na kuepukana na uovu,
Wanawe mara kwa mara waliandaa karamu.
lakini huwaita na watakasa mbele za Mungu.
Alikuwa na wana 10 na mali nyingi kabarikiwa.
Alikuwa mwenye haki na kuepukana na uovu,
Wanawe mara kwa mara waliandaa karamu.
lakini huwaita na watakasa mbele za Mungu.
Ndipo
Ndipo siku moja Shetani kaenda mbele za Mungu, kamwomba ruhusa ili aende akamjaribu, na Mungu mwenye uweza wote kampa ruhusa, lakini alimwambia asiguze roho yake.
ndipo
Ndipo siku moja Shetani kaenda mbele za Mungu, kamwomba ruhusa ili aende akamjaribu, na Mungu mwenye uweza wote kampa ruhusa, lakini alimwambia asiguze roho yake.
Ayubu kajaribiwa, mali watoto kateketezwa.
Lakini kwa hayo yote hakutenda uovu,
Maana kwa imani na uaminifu mbele za Mungu
alibarikiwa tena kuliko hapo awali.
Ayubu kajaribiwa, mali watoto kateketezwa.
Lakini kwa hayo yote hakutenda uovu,
Maana kwa imani na uaminifu mbele za Mungu
alibarikiwa tena kuliko hapo awali.
Ndipo
Ndipo siku moja Shetani kaenda mbele za Mungu, kamwomba ruhusa ili aende akamjaribu, na Mungu mwenye uweza wote kampa ruhusa, lakini alimwambia asiguze roho yake.
ndipo
Ndipo siku moja Shetani kaenda mbele za Mungu, kamwomba ruhusa ili aende akamjaribu, na Mungu mwenye uweza wote kampa ruhusa, lakini alimwambia asiguze roho yake. Yafaa ndugu yangu dada, ya kwamba Tujiulize kuwa tuna imani kama huyo Ayubu. Yafaa ndugu yangu dada, ya kwamba tujiulize kuwa tuna imani kama huyo